Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, Bwana Yesu asifiwe. Ujambo na karibu sana kwenye madhabahu ya kambi ya wateule. Mi naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Jumatatu nyingine Mwenyezi Mungu ametukirimia tuwe pamoja, tupatane kwenye haya madhabahu ya kambi ya wateule. Na pasipo na kupoteza wakati, kwanza tumshukuru Mungu. Baba, ni asante maana umekuwa mwema katika maisha yetu. Wewe umetukuka na umeheshimika milele yote. Ni asante kwa wiki nyingine Baba na ambayo umeweza na kutukirimia. Ni asante kwa nafasi nyingine ambayo umeweza kutupa Mungu wetu, na ili tuweze kupokea kutoka kwako neno lako Baba, Mfalme mkuu na mtakatifu. Wacha ili neno likawe la baraka, wacha ili neno likawe la faida kwa huyu mtazamaji akiwa popote pale anapotazama. Wacha akaimizike Baba, wacha akarekebike Mfalme, wacha akapate mwelekeo Mungu wetu, wacha Mungu wetu akaweze na kukemeka Mungu wetu, na ili Mfalme mkuu na mtakatifu akapate maarifa kutoka kwako kupitia ili neno lako, yote ikiwa ni kwa utukufu wa jina lako. Ninakushukuru Mfalme mkuu na mtakatifu na kulitukuza jina lako. Kajitwalie sifa Mungu wetu, na hata pia kupitia madhabahu ya kambi ya wateule kajitukuze Baba, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Alfajiri ya leo na kukaribisha zaidi, mchana wa leo na kukaribisha zaidi, na ili tuweze na kulipokea neno lake Mwenyezi Mungu, neno na ambalo ni la kutujenga, neno na ambalo ni la kukuza imani yetu. Na ningependa nisome katika Yohana sura ya 3 mstari wa 27. Yohana sura ya 3 mstari wa 27. Yohana akajibu akasema, hamwezi mtu kupokea neno lolote isipokuwa amepewa kutoka mbinguni. Yohana hapa anajibu kutoka wapi? Ni wakati wanafunzi wa Yohana Mbatizaji walikuwa wanaripoti kwake kwamba yule aliyembatiza na kumtangaza kuwa Masihi alikuwa akipata wanafunzi wengi kuliko Yohana, na hivyo walitarajia Yohana kuudhika, lakini akawajibu katika huu mstari na ambapo aliwaambia hawezi mtu kupokea neno lolote isipokuwa amepewa kutoka mbinguni. Na ndiyo maana huu ujumbe nimeupa kichwa, iwapo unataka kilicho kizuri kutoka kwa Mungu, mruhusu akuchagulie. Iwapo unataka kilicho kizuri kutoka kwa Mungu, mruhusu akuchagulie. Na tunaona hapa kuna tabia na ambayo Yohana Mbatizaji alikuwa nayo. Labda Yohana Mbatizaji wakati wanafunzi wake walikuja wakamwambia, yule uliyembatiza, yule uliyemtangaza kuwa Masihi ameanza kupata wafuasi wengi kukuliko. Labda Yohana Mbatizaji angeingiwa na tabia ya kujinyakulia, angeingiwa na tabia ya kujitafutia, angeingiwa na tabia ya kujinyakulia na kujitafutia wafuasi zaidi, lakini hakufanya vile, maana Yohana alielewa siri moja: hakuna yule anayeweza akapata chochote kile isipokuwa amepewa na Mungu, amepewa kutoka mbinguni. Tunapoanza hii wiki, inatupaswa kuelewa ya kwamba iwapo tunahitaji chochote kizuri na ambacho ni kizuri zaidi, tunahitaji kupokea kutoka kwa Mungu. Tumruhusu Mungu atuchagulie hicho na ambacho tunataka. Kama Wakristo, iwapo tunataka kilicho kizuri kutoka kwa Mungu, inatupasa kukumbatia tabia ya Yohana na kuelewa kwamba Mungu ndiye huwapa watu vitu. Hivyo hakuna yule anaweza kuwa na kitu kama hajapokea kutoka mbinguni kwa Mungu. Maana hata Biblia inatuambia kwamba vyote vilivyo mbinguni na duniani ni mali ya Bwana. Dhahabu ni mali ya Bwana. Sijui nini unachokihitaji. Hauhitaji kuumiza watu mioyo, hauhitaji kupaka wengine matope, hauhitaji kunyinyakulia. Kile unachokihitaji ni kumwangalia Mungu na kumruhusu Mungu akuchagulie. Bwana Yesu asifiwe. Si hata Biblia Biblia inatuambia vizuri zaidi, tutafute ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, na yale mengine yote tutazidishiwa. Tuliookoka inatupaswa kuuliza kutoka kwa Mungu. Tuliookoka inatupaswa kumwangalia Mungu kwa chochote kile kizuri. Si hata Biblia inasema ya kwamba vyote vilivyo vizuri, kinachopendeza, vyote vinatoka kutoka juu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema nini alfajiri ya leo? Nataka kusema nini siku ya leo? Tunapoanza hii wiki, hakuna haja ung'ang'ane, hakuna haja ujisumbue, hakuna haja ujinyakulie. Muangalie Mungu. Na utamwangalia Mungu kivipi? Kwa kutafuta ufalme wake kwanza na haki yake, na yale mengine utazidishiwa. Maana kinachotoka kwa Mungu kitakuwa cha kudumu, lakini unachojinyakulia kitakuwa hakitaweza kudumu, kitaisha. Maana labda umekipokea kwa njia zisizofaa, labda umeingiwa na ufisadi, labda umeua hata watu, labda umechafulia watu majina, na ili upate hicho ulicho nacho, huko ni kujinyakulia. Haujapokea kutoka kwa Mungu. Hata kama ni biashara, labda umeenda kwa waganga kutafuta nguvu ya kutengeza mali, ukaambiwa tutakufanyia 1 2 3, wateja watakuwa wanakuja kwako, ukasahau ya kwamba Mungu ndiye atupaye nguvu ya kutengeza mali. Na Mungu anapokupa nguvu ya kutengeza mali ni kumaanisha anakupa kilicho kizuri, kwa sababu unahitaji kilicho kizuri. Wakati Mungu anabariki kazi ya mikono yako, anakupa kilicho kizuri. Wakati Mungu anakufundisha mikono yako kutengeza faida, anakupa kilicho kizuri. Lakini kwanza lazima tumruhusu Mungu atuchagulie, na njia pekee ya Mungu kutuchagulia ni sisi kujiweka kwake, ni sisi kujisalimisha kwake. Na hivyo chochote unachokihitaji, wapo unahitaji kilicho kizuri, mruhusu Mungu akuchagulie. Maana Mungu anapokuchagulia hautachoka bure. Mungu anapokuwa katika biashara ya kukuchagulia hautachoka bure, utapata kilicho kizuri na cha kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo inatupasa kuelewa kwamba kuna tofauti ya kupokea kutoka kwa Mungu na sisi kujinyakulia vitu, kwa maana chochote ulichonyakua hakiwezi kikadumu. Kile kitadumu ni kile ulichokipokea kutoka mbinguni. Na hivyo mbona ujisumbue ukijinyakulia vitu ambavyo havitadumu kwako? Tunaweza tukaona katika Zaburi 127 na mstari wa 2, Biblia inasema, kazi yenu ni bure mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu, yeye huwapa mpenzi wake usingizi. Angalia, kumaanisha kile na ambacho tunajisumbua tutajisumbua, kile na ambacho kisichotoka kwa Mungu tutajisumbua, na huenda tutajisumbua bure, maana utakipata siku ya leo, lakini kesho hakitakuwa. Maana hapa anatuambia vizuri zaidi, yeye huwapa mpenzi wake usingizi, wanaompendeza Mungu. In simple, wanaingia katika pumziko la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mbona ujisumbue bure kujinyakulia kitu ambacho hautaruhusiwa kukaa nacho kwa kudumu? Mbona usipumzike? Mbona usigeuze uso wako kwa Mungu na kusema, Mungu nionyeshe kile umependezwa kunipa? Na kile Mungu amependezwa kukupa ni kile na ambacho kinakufuata, maana umeutafuta ufalme wa Mungu kwanza na haki yake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akawaambia wanafunzi wake katika Luka 12 mstari wa 32, msiogope enyi kundi ndogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Baba yenu ameona ni vyema, msiogope. In simple, ingieni katika raha ya Bwana. In simple, pumzikeni, kwa sababu Mungu ameona ni vyema kuwapa ufalme. Ufalme ni wenu na hakuna yule na ambaye atakayeuchukua kutoka kwenu. Ndio maana Kristo anawaambia wanafunzi, msiogope enyi kundi ndogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Ndugu yangu na dada yangu, iwapo tumeupokea ufalme, nini hicho tunahitaji kunyakua?
Hakuna. Na tunapokea ufalme sio kwa sababu tunanyakua, bali tumeupokea kutoka kwa Baba yetu Mungu ambaye amependezwa kutupa ufalme. Mara nyingi tukiwa na tabia ya kunyakua, hatuwezi tukapokea kutoka kwa Mungu kile ametupokeza kama watoto wake. Na utapata katika harakati za kunyakua tunaondoka katika njia za Mungu, tunaacha kutafuta haki, tunawacha kutafuta ufalme wa Mungu kwanza. Ndio maana tuna bend, tunaondoka katika neno lake, na ili tujinyakulie utajiri, tujinyakulie vitu na ambavyo haviwezi vikadumu. Mungu anatuambia unataka kilicho kizuri, basi tafuta kutoka kwa Mungu, muulize Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi tukiwa na tabia ya kunyakua, hatuwezi tukapokea kutoka kwa Mungu kile ametupokeza kama watoto wake. Katika Zaburi 47 mstari wa 2 hadi wa 4, Biblia inasema, kwa kuwa Bwana aliye juu mwenye kuogofya ndiye mfalme mkuu juu ya dunia yote. Mstari wa 3, atawatiisha watu wa nchi chini yetu na mataifa chini ya miguu yetu. Atatuchagulia urithi wetu, fahari ya Yakobo ambaye alimpenda. Angalia, Mungu ndiye anayetuchagulia urithi wetu, na Mungu anapotuchagulia urithi wetu, Mungu anapotupa kile kilicho kizuri, ni yeye anachagua kilicho chema, maana kilicho chema na kizuri kinatoka kwa Bwana. Unataka kilicho chema na kizuri, mruhusu Mungu akuchagulie. Biblia inatuambia kwa kuwa Bwana aliye juu mwenye kuogofya ndiye mfalme mkuu juu ya dunia yote, atawatiisha watu wa nchi chini yenu na mataifa chini ya miguu yetu. Atatuchagulia urithi wetu, fahari ya Yakobo ambaye alimpenda. Hapa tunaona Mungu aliwaambia wana wa Israeli, nitawachagulia urithi, hamtahitaji kwenda na kujinyakulia, au ondokeni mkatafute ardhi, chaguo lenu. Lakini Mungu aliwaambia, nitawapa kile nimewachagulia. Haleluya! Angalia hapa. Lakini wakati tunaenda kujinyakulia, itatubidi sisi tujipiganie, lakini wakati Mungu ametuchagulia, Mungu ndiye anayetupigania. Angalia anawaambia nini? Kwa kuwa Bwana aliye juu mwenye kuogofya ndiye mfalme mkuu juu ya dunia yote, atawatiisha watu wa nchi chini yetu na mataifa chini ya miguu yetu. Atatuchagulia urithi wetu, fahari ya Yakobo. Angalia, yeye ndiye atakayekupigania. Kicho kizuri unachokihitaji, mwangalie Mungu wakati na ambapo unapomruhusu akuchagulie, yeye atakupigania. Unapomruhusu akuchagulie, atakupa kilicho kizuri, atakupa urithi, na juu zaidi hautahitaji kunyakua. Maana tunapojinyakulia hatuna ulinzi wa Mungu. Mungu hawezi akatupigania. Na hivyo iwapo tunaenda na kujinyakulia, huenda tutaingia katika vita na zile vita tutashindwa. Angalia hapa, Mungu atafanya chochote kile na ili kutuleta au kutufikisha au kutuletea, kutuchagulia urithi ulio wetu. Angalia hapa, hili ni la muhimu, shika hili, hili ni la muhimu. Wakati Mungu anakuchagulia urithi wako, wakati Mungu ndiye amekuchagulia na kukupa kilicho kizuri, pale ndipo tunapata pumziko. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo mahala pa pumziko ya kweli, wakati Mungu ndiye amekuchagulia kilicho kizuri, wakati Mungu ndiye amekuchagulia urithi wako. Angalia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mstari wa 12, sura ya 12 mstari wa 9, Musa anasema na wana wa Israeli wakati walikuwa mashariki mwa Yorodani. Angalia hapa, kwani hamjafikiria bado katika raha na urithi akupao Bwana Mungu wako? Kwani hamjafikiria bado katika raha na urithi akupao Bwana Mungu wako? Angalia hapa, anawaambia hivi, bado hamjafikia katika urithi na raha ya Bwana anayowapa. Angalia hapa, Mungu anawapa urithi na pia ule urithi unakuja na pumziko, hauhitaji kujisumbua. Na hivyo unataka kilicho kizuri, mruhusu Bwana akuchagulie, maana anapokuchagulia Ile anakuchagulia na mala anakuweka inakuja pamoja na pumziko lake, inakuja pamoja na raha ya Bwana. Mfano mzuri, wana wa Israeli walipoingia katika nchi ya ahadi ambapo walikuwa wamechaguliwa na Mungu urithi, waliingia katika pumziko la Bwana. Ndio maana Mungu anawaambia mtakapoingia katika hiyo nchi ya asali, katika hiyo nchi ya maziwa, wakati ng'ombe wenu watajifungua, wakati mtakuwa na kila kitu mnachokihitaji, msije mkasahau kwamba mimi ndimi niliyowapa kilicho kizuri, kwamba mimi ndiyo niliyowachagulia urithi, kwamba mimi ndimi niliyowapa nguvu ya kuingia katika pumziko lenu. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji kilicho kizuri hii wiki, mruhusu Mungu akuchagulie. Na atakuchagulia kivipi? Ni wewe kujisalimisha kwa Mungu, ni wewe kutafuta ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, na yale mengine yote utazidishiwa. Angalia, ni kwa nini watu hawana pumziko ulimwenguni? Ni kwa nini watu wamekosa amani? Ni kwa nini Wakristo wengi hawana pumziko, hawana raha, hawana amani? Bwana Yesu asifiwe. Jibu ni kwa sababu wao hawajafika katika urithi wao, na urithi ulio na pumziko ni mahala na ambapo tumechaguliwa na Mungu mwenyewe. Hauhitaji kung'ang'ana. Mungu anapokuchagulia urithi, hautang'ang'ana Mkristo mwenzangu. Utaingia katika pumziko la Bwana, utaingia rahani mwa Bwana, utaingia mahala na ambapo pamejawa na amani. Maana Bwana yeye ndiye amekupigania. Hautahitaji kugwara watu kufika mahala unaenda. Bwana pekee ndiye atakayetiisha mataifa mbele yako. Yeye ndiye atakayeweka chini until uingie katika pumziko lake, na ambapo ni katika urithi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ninamalizia. Ni kwa nini hawajaifikia katika urithi wao? Ni kwa nini hawajawahi ruhusu? Ni kwa nini hawajaipata kilicho kizuri? Hiyo ndio swali. Ni kwa sababu hawajawahi ruhusu Mungu awachagulie. Na Mungu anapokuchagulia, Biblia inasema kwamba tuliona wiki iliyopita, tuliona mapenzi yaliyo mema, yanayopendeza na yaliyo makamilifu. Hiyo ndio urithi. Kuelewa mapenzi ya Mungu na kuruhusu Mungu akuchagulie. Unaporuhusu Mungu akuchagulie, ni yeye anakuelekeza na atakuelekeza kupata kilicho chema, kilicho kizuri, kilicho cha kupendeza na kilicho kamilika. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapa katika Yohana 10:29, Yesu anakuwa anazungumza na anasema kile Baba amenipa ni kikuu zaidi ya hivi vyote. Angalia huu ujumbe, ni Kristo anazungumza, anasema alichonipa Bwana ni muhimu zaidi kuliko vitu vyote vya ulimwengu. Alichonipa Bwana hakiwezi kikazuilika katika ulimwengu. Alichonipa Bwana ni cha uhakika. Alichonipa Bwana hakuna yeyote yule na ambaye atakizuia. Alichonipa Bwana hakuna yeyote yule atakao kinyakua kutoka kwangu. Si Yesu alisema vile, wale niliopewa wote wako mikononi, hakuna yule niliyepoteza. Maana ni Mungu aliyempa, na Mungu anapokupa anakupa kilicho kizuri, na yeye mwenyewe atahakikisha ni cha kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Si Yesu Kristo anasema vile, wale wote ulionipa ni wa Baba nilio nao, na hakuna mmoja aliyepotea ijapokuwa yule Yudas Iskarioti. Na hivyo siku ya leo tunapoanza hii wiki na kuendelea, unahitaji kilicho kizuri. Sijui nini unachohitaji kilicho kizuri. Unahitaji kumruhusu Bwana akuchagulie, na atakapokuchagulia utaingia katika pumziko lake. Atakapokuchagulia utaingia rahani mwake. Baba, ni asante kwa neno lako Jumatatu hii ya leo. Baba Mfalme mkuu na mtakatifu, wewe uketie juu zaidi Baba, unastahili sifa na utukufu. Ninakushukuru alfajiri ya leo Mungu wetu, Maana umekuwa mwema kwetu, maana umejitukuza Mfalme. Ni asante kwa hili neno lako, kwa kutukumbusha iwapo tunahitaji kilicho chema, kilicho kizuri na cha kudumu, tunahitaji tukuruhusu utuchagulie. Yohana Mbatizaji akasema hakuna yule anaweza akapokea iwapo hajapewa kutoka mbinguni. Aliangalia kaona wanafunzi wa Yesu waliendelea kuendelea zaidi, na wanafunzi wa Yohana wakaingiwa na wasiwasi, na wakaenda wakamwambia Yohana. Walisichojua ni kwamba Yohana alikuwa na tabia na Mungu alikuwa amemwandaa. Alijua ya kwamba hata yeye mwenyewe kile alichokuwa nacho alikuwa amepokea kutoka mbinguni. Ni vema tuelewe hilo. Baba, tusaidie tuelewe hilo, tuelewe ya kwamba hatuwezi tukapokea chochote kama sio wewe unayetupa, na iwapo tutapokea chochote kisichotoka kwako kitakuwa tu cha muda na hakitakuwa cha kudumu. Kilicho kinachotoka kwako ndicho cha kudumu. Baba, hii wiki tusaidie Baba, katuchagulie kilicho kizuri, kilicho cha kudumu, urithi na ambao tutaingia katika pumziko lako. Baba, tuongoze Baba, nyosha mapito yetu, katupiganie Mfalme mkuu na mtakatifu, maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Wewe uketie juu zaidi Baba, jitukuze na ujiheshimishe Mungu wetu. Hata siku ya leo tunapoanza shughuli za siku, katuongoze Baba. Walio wagonjwa natangaza uponyaji, waliofungwa natangaza kufunguliwa kwao katika jina la Yesu Kristo. Mfalme mkuu na mtakatifu, jitukuze Baba na ujitwalie sifa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo, Jumatatu ya leo. Natumai limekuwa la baraka, natumai pia limebadilisha maisha yako na litazidi na kubadilisha maisha ya kwako. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, ninakupenda sana. Kumbuka kusubscribe kwenye haya madhabahu ya Kambi ya Wateule. Tupatane hapo kesho Jumanne, tupokee neno lingine lake Mwenyezi Mungu. Mimi nakupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.